Manake sisi wengine tukishika maiki inakuwa kama inang'ang'ania ng'ang'ania kidogo. Alhabibi, nitakuomba afwa kidogo. Akina mama, mimi nashukuru sana, kila mahala nikitembea nikakuta lundo la wanawake, ima banatuhunna wa ummahatuhunna, mabinti zao na mama zao wakikusanyika wakisoma kitabu cha Mungu, wallahi ni furaha. Kwa sababu nini? Al-ummu madrasa, mama yeye mwenyewe ni chuo, ni madrasa. Hiyo madrasa ukiandaa vizuri inatoa mbegu nzuri. Na mwanamke kama alivyoelezwa, akiwa mwema, na sisi wanaume tunakuwa ni wema, na kinachozaliwa kinakuwa ni chema. Sallu ala rasulillah. Wanawake hao, na hivi ndio mnawaenzi masahaba wa kike waliotangulia kama mama yetu mpendwa Aisha bint Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu ta'ala. Ni mwanamke ambaye yeye ukisoma historia yake alikuwa kwanza ni mcha Mungu. Nisitangulize ucha Mungu. Ucha Mungu hupatikane bila ilmu. Kwanza alikuwa ni mwenye ilmu, pia alikuwa ni dokta tiba ile ya Kiarabu. Ni mama ambaye ukitazama katika mamama yeye hata wanaume amewashinda. Hadithi zilizotokana katika kinywa chake ni 2000 na sallu ala rasulillah. Wako wanawake waliosoma duniani. Leo mnaposoma mnawaenzi. Wako wanawake waliosomesha wanaume. Kama siku moja shekhe wangu Sheikh Ramadhani Sungu, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, ametupa ilmu nyingi sana. Alikuwa anasimulia, anasema kulikuwa na mwanamke alikuwa amesoma fani moja, katika fani hizo ni nahau. Kulikuwa na paka kwenye jiko yake, paka alia wau. Mnafahamu mlio wa paka eh? Wau. Mwanamke yule kaikosoa paka, ndoka we nao bwana, wau wau gani? Wau harfu latfi lilistinafi lilmaiya, wau gani wewe? Angalia huyu mwanamke anazifahamu wau. Kwa hiyo kusoma kwenu ndio mnawaenzi wao. Alhabibu afwa na ata, yani sijui kuzungumza kwangu ndio kumchorea mada au ni kitu gani, lakini wanawake mnayo haki kubwa sana na mringe kwa kazi kama hii. Namalizia tu na kahikaya kadogo, alafu nimkaribishe Alhabibu na kahikaya haka nikakuonyesha kwamba kuna wanawake waliosoma, sio wanawake mbumbumbu. Zama zilizopita hapo nyuma tulipochipukia chipukia tunasoma kwa shekhe, zikiambiwa kuna siku zile za dua, wanawake wakawa ni wenye kusikiliza tu, wala hawahusiki na chochote na lolote. Lakini alhamdulillah leo wanawake wamejitokeza. Sasa nasimulia kahikaya kadogo kakuonyesha kusoma ni muhimu, na wenzako walitangulia kusoma. Kulikuwa na shekhe mmoja alikuwa na wake hao, na hii siachi kuisema, alikuwa na wake hao watatu. Shekhe kaamua kusafiri yu peke yake, lakini hakuamua kusafiri na mwanamke tu atakaye. Katika vitabu vya fiqh twajua na nyinyi mwajua. Shekhe kule akakaa muda mrefu, alipokuja maskini kapotelewa, katoka kwa mke gani? Kama tulivyozoea kusema kuna mke mkubwa, mke wa katikati, mke mdogo ambaye ni jadida. Alipokuja yule mume basi kapotelewa, ikabidi awakusanye wale wanawake watatu. Jamani, mie mwenzenu mie nimepotelewa, nilitoka kwa nani na leo niko kwa nani?
Sallu ala rasulillah. Basi kila mmoja pale akawa ni mwenye kuinua kidole ataka kujibu kwamba yeye akatangulia mke yule tusemaye kwamba wa kwanza akasema leo ni zamu yangu. Kaja wa pili kainua kidole, leo ni zamu yangu. Kaja wa tatu, leo ni zamu yangu. Shekhe kaona bora awape mtihani, akawaambia naomba kila mmoja anitafutie aya basi ya kunivuta kwamba leo niko Kanani, maanake hapa imekuwa ni draw. Katangulia mke mkubwa yule wa zamani, akaja na aya ifuatayo, wasabiquna as-sabiquna ulaika almuqarrabun. Aya hiyo mwanamke uitambue yuko kwenye sura gani, kwamba wasabiquna sabiqun, wa mwanzo ni wa mwanzo tu, kwa maana anamwashiria wa mwanzo ni wa mwanzo, tumeanza zamani, leo ni kwangu. Akaja wa pili wakati na kati, naye akaja na aya yake, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillah qanitin. Wassalati alwusta, swala ya kati na kati, kana kwamba amwashiria mimi ni mke wako wakati na kati, leo ni kwangu. Akaja wa mwisho ndio waliovunja rekodi, akaja na aya isemayo wal akhiratu khairun laka min al-ula. Samani naongea Kirangi, mke wa mwisho ni bora kuliko raidala. Hapa ni wazi Sheikh, mnasemaje chasi? Mke grau daru Je, nikiwaulizeni hao wamesoma hawakusoma? Mwingine maskini hata wal akhiratu khairun laka min al-ula hajui iko katika sura gani. Inshallah hii nafasi Alhabib, karibu Alhabib inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah al-aziz al-ghaffar al-qahhar al-jabbar mukawwir al-layli ala an-nahar, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil abrar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar ila yawm al-qarar. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni sharafu kubwa yetu sisi na furaha kufika katika kijiji chetu cha Humai ambao kinachoongozwa na ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Khalifa hafidhahullahu taala, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mtengezee mambo yake yote. Kwa hakika hafla yenu au maulidi yenu ni katika maulidi makubwa sana, tena makubwa sana. Hudhuri hii sijawahi kuiona toka kuja Tanzania miaka 8 kuona umma kama hunu. Kwa hivyo umetukua kombe na tuwapa hongera watu wa Humai na wageni wote wanaotoka, maana wengi watoka vijijini, watoka milimani, watoka kwenye mabonde, watoka kwenye miji, watoka barabarani, wamehudhuria katika hafla hii ya Humai. Hii ni hafla kubwa sana, na leo imezidi kuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu imepata siku kubwa. Hafla hii imekuwa kubwa kwa sababu imepata siku kubwa. Leo ndo siku ya Ashura. Leo ndo siku ya Ashura. Ashura ni tarehe 10 Muharram, na yenyewe hili jina ndio ukubwa wa hili siku. Akwambia Ashur Muharram, naambia Ashura, mageni imeongezwa kwa sababu ya mubalagha na taadhim, ndio yaumu Ashura. Na Tasua, wajua kama wenyewe wanavyosema kuna watu ambao kwamba wanaosema wenye lugha, wenye balagha, wenye usul fiqh, wanaosema Ziyadatul mabna fi ziyadatil maana, yani ziyadatul mabna fi ziyadatil maana, yani kitu kikiongezeka kwa kishakuwa na maana yake imeongezeka. Ukisema daraba na daraba ushaongeza shida, basi maana ishakuwa mingine. Ukisema aghlaqa nasema ghallaqa, basi ukiongeza Kiarabu, ukiongeza kitu na maana yake huongezeka. Ukisema anzala na nazala, basi hapo utakuwa ushaongeza, itakuwa ni takthir ama itakuwa ni taadhim. Kuna tofauti kusema anzala na nazala, haya ni masala ya kilugha. Kwa hivyo Ashura ni tarehe 10 ya Muharram, inakamilisha katika kauli ile walfajri wa layalin ashri. Kuna kauli moja sema layalin ashri ni masiku haya ya mwanzo ya Muharram, lakini kauli jumhur ni ya Dhulhijja mfungo 3 ndo walayalin ashri, na kuna wengine wanasema ni yale masiku ya Ramadhani 10 la mwisho, walayalin ashri, masiku 10. Yani Mwenyezi Mungu ameapa kwa masiku 10, na Mtume akasema afdalu siyami baada Ramadhan siyamu shahri llahi almuharram, yani saumu bora baada Ramadhani ni saumu ya kufunga mfungo 4. Na akasema na afdalu salat baada alfaridha qiyamu layl, na swala bora baada faradhi ni swala za qiyamu layl, ni kuinuka usiku. Kwa hivyo nyinyi mko katika Muharram, mko katika Ashura. Na katika mawazo imenijilia nimwambie, nimuombe Sheikh Idris na mratibu wa safari, kwa kuwa hapa Humai siku yao ni siku ya tarehe 10 ya Ashura, hiyo ndio siku yao ya kila mwaka, ili maulidi makubwa apate siku kubwa. Sawa Sheikh Idris. Kwa hivyo lishapitishwa na Sheikh Idris kwa kuwa maulidi hapa itakuwa tarehe 10 ya Ashura. Sawa Sheikh Khalifa? Ili mupate siku kubwa. Na tuweza kueleza utukufu wa Ashura, na tuweza kueleza kama namna alivyodokeza, alivyoshiria shekhe wetu kipenzi chetu mwanachuoni wetu Sheikh Bashir, kwa kuwa tueleze umuhimu sana, umuhimu gani wa wanawake kusoma. Wanawake wana muhimu wa kusoma kushinda wanaume. Nyinyi kusoma ni lazima zaidi kushinda wanaume. Ndio leo nakwambia al-ummu madrasatun ula, yani mama ndio madrasa ya kwanza. Na ndio mwingine akisema al-ummu madrasatun idha adataha adata shaban tayyib al-araq, yani mama ndio madrasa, ukiandalia vizuri umeandalia yani shaban, yani watu wengi. Shaban ni njia katika jabali tayyib al-araqi yenye mizizi mikubwa. Yani mama akisoma yeye huwa umesoma mujtama mkubwa sana kushinda kusoma baba ama kushinda mwanamume. Yani wewe umekusanya mume, umekusanya watoto wa kike, umekusanya watoto wa kiume, lakini baba amejikusanya yeye tu, hakukusanya watoto wa kiume wala watoto wa kike. Kwa kuna muhimu mwanamke asome dini, na mwanamke mwenye kusoma dini ndio ataka wewe umpiganie uende ukamuoe. Ukitaka upate mwanamke mzuri, maisha yako yawe mazuri, basi oa mwanamke mwenye dini. Na hiyo dini haiwezi kupatikana dini mpaka usome dini. Hiyo dini utaipataje kama kusoma dini? Kwa hiyo mama ndiyo madrasa na mama ndiyo mwenye dini, na kuoa ni uoe mwenye dini, na uwezi kuwa mwenye dini mpaka usome dini, yaani usome ilmu ya Kiislamu, usome ilmu ya madrasa, ikiwa ni mdogo, ikiwa ni mkubwa. Mamama wanaweza kusoma, watoto wanaweza kusoma, na mwanamke anaweza kusoma akawa mwanachuoni mkubwa, akawa kushinda wanaume. Alimamu Shafi, imamu wetu wa madhhab, ni mwanachuoni mkubwa aliokubalika ulimwengu wote, lakini yeye alikuwa kiitaarifu na alikuwa akisoma na alikuwa akitaka kusikizwa na Sayyidatuna Nafisa. Sayyidatuna Nafisa ni katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alimamu Shafi alikuwa akitoa darasa akisema fungeni pazia, kisha Sayyidatuna Nafisa aweko nyuma pazia, kisha amwambia Sayyidatuna Nafisa, nikikosa tetemesha pazia. Imam Shafi atoa darasa msikitini, amwambia mwanamke Sayyidatuna Nafisa, nikikosa tetemesha pazia, tigisa pazia, nitajua nimekosa. Angalia Imam Shafi, imamu madhhab, madhhabi yake ndio makubwa, elimu yake ni kubwa, wafuasi wake ni wakubwa, lakini aitarifu kwa kuwa Nafisa, Sayyidatuna Nafisa ana elimu kushinda yeye. Je, wako Nafisa ambao kwamba wenye elimu? Nafisa maana ni mtu mtukufu, ndo tafsiri yake, maana Nafisa mtu mtukufu. Huyu alikuwa ni mwanamke mwenye ibada kweli kweli, mwenye dini kweli kweli. Huyu alikuwa anataka kuolewa, akakataa mume. Sasa sitakuolewa. Kwa nini utakuolewa? Asa mimi nafanya ibada usiku, nikiolewa takuwa siwezi kufanya ibada. Japo kule kuolewa pia ni ibada, ama hujui kama kuolewa ni ibada? Ile starehe unaostarehe na mume wako ni ibada. Wa fi budhi ahdikum sadaqa, yani katika ile kustarehe na mume wako ni sadaka. Maswahaba walishtuka kusikia neno hili eh? Maswahaba walishtuka sana, wakaona kwa nini kuambia neno hili ni kuongezea tasahul mafahimu, kusahisha ile fahamu. Mtume kuna kitabu maalumu, kuna mahali mafahimu sahaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani kuna mambo fulani Mtume aliyafahamisha. Sasa maswahaba wakataka kufahamu kwa nini wewe unastarehe na mke wako kisha inakuwa ni thawabu. Aya Allah wahduna shahwatahu thumma yakunu alayhi ajr, mtu afanye shahwa yake matamanio yake apate thawabu. Mtume akaona asiwape jawabu. Unajua kuna masuala mengine, kuna suala anataka kujibisha kwa suala na kuna suala anataka kujibisha kwa jawabu. Ukijibisha ile suala kwenye suala, katika ile suala ndio utapata jawabu la suala. Kuna suala mengine, kuna suala yataka kujibisha kiswala, yaani akikuuliza nataka nawe umuulize. Mtume akamwambia, muonaje lao kama huyu aliweka ile shahwa yake matamanio yake kwa mwanamke asiokuwa mke wake atapata madhambi? Akamwambia naam, atapata madhambi. Akamwambia sivyo hivyo, akiweka katika halali pia atapata thawabu. Kwa hivyo kuolewa ni thawabu na hufai kukataa kuolewa, sababu ukishakuolewa thawabu zako na maksi zako zazidi. Rakatani min mutahilin khairu min sabina rakatan min ghairi mutahil, yani mwenye kuoa kumshinda asooa kwa maksi 70, yani maksi zako ushinda maksi 70. Sasa katika Sayyidatuna Nafisa akakataa kuolewa kwa sababu ya ibada zake. Ule mwenye kumwoa alikuwa kiitwa Ishaq, akamwambia mimi ndio kufu yako upande wa Hassan na Sayyidatuna Nafisa kwa upande wa Hussein, na leo ni siku ya Sayyidina Hussein. Ishaq akaenda mpaka Madina kwa Mtume, akaenda akamshtakia Mtume, akamwambia Rasulullah, nataka kumuoa Nafisa ndugu yangu, mtoto wa ami yangu, hataki kuolewa. Basi akamshtakia kwenye kaburi la Mtume, toka tawasala na Mtume akaenda zake. Sayyidatuna Nafisa alikuwa kaa Misri, akalala siku hiyo hiyo, muda akamuota babu yake Rasulullah, akamwambia Nafisa, mbona hutaki kuolewa wewe? Akamwambia mimi sitaki kuolewa sababu ni ibada nyingi usiku, nikiolewa sitofanya za ibada. Mtume akamwambia la, huko kuolewa ni ibada, wewe kubali kuolewa, mwekee wakati mume wako na uweke wakati ibada zako. Nafisa akakubali. Aliporudi Isaka akamwambia sasa nimekubali nioe. Akamoa. Ikawa ikifika usiku, kabla hajafanya ibada, Nafisa aenda kwa mume wake, haya wanihitaji, wanitaka, haya wafanya kufanya, cheze mpira mpaka malize, ama waoge, aingie kwenye ibada mpaka alfajiri. Kwa hiyo nani? Nafisa. Alimamu Shafi alipokufa, balikuwa na alaka kubwa sana baina Sayyidatuna Nafisa na Imamu Shafi. Alipokufa Imamu Shafi, Sayyidatuna Nafisa alitoa amri akasema, Imamu Shafi asipelekwe msikitini mpaka mwanzo niletwe mimi jeneza nyumbani nimswalie. Na ndio hapa tunapata darsa, nyinyi wanawake mkienda msibani, mkienda mazishini, mswali faradhi, mswalie na maiti. Sio kwenda msibani faradhi hamuswali, maiti hamuswali.
Chakula mnakula, kuzungumza mnazungumza. Inataka dua, swala za faradhi. Si aghlabi kuna msibani unaona yake anaswali fa dhuhuri, alimshakuwa na msibani basi msiba wenu na msiba ule aliyokufa. Maana uswali, ikiwa uswali ni msiba pia. Wala si kukaa kusengenya, ni kukaa kusoma dua, kusoma Qur'ani, kusoma swala za Mtume. Kwa hivyo mkienda kwa msiba, kumbukeni swala ya faradhi na kumbukeni swala ya maiti, kama alivyofundisha watu wa nyuma huko Gigita juzi kwa na hadhara, tukafundisha swala ya maiti kwa njia fupi kabisa, njia nne tu. Tukasema utatia nia uswalia la hadha almait, basi utosha. Utasoma baada ya kusoma utasema Allahu Akbar, utasema alhamdu, utasema Allahu Akbar, utamswalia Mtume, swala Mtume utakayo. Suratul Fatiha wajua, swala Mtume upendayo, utaka swala Ibrahimia, utaka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, pia utosha. Muhimu ni swala ya Mtume. Kisha baadaye utasema Allahu Akbar, kisha utamwombea dua maiti, Allahumma ighfir lahu, Mungu msamehe. Hata Kiswahili pia soma, muhimu usitoe sauti tu, Mungu msamehe, Mungu msamehe. Kisha basi Allahu Akbar, Mungu msamehe, Mungu msamehe, basi utapiga salamu. Au utashuna vipi hiyo? Kwa njia fupi ya swala tu maiti. Taka njia ndefu, fungua vitabu Duraru na vitabu vinginevyo, kitabu kidogo Duraru chaeleza swala ya maiti, kitabu cha fiqh. Baada ya risala ni Safina, baada ya Safina ni Dura. Ndio muhimu kusoma. Sayyidatuna Nafisa akasema, kwa mimi nataka Imamu Shafi ambako ametingisa, ametetemesha Misri mzima, nataka aje, mleteni nyumbani kwangu nimswalie. Jeneza alikwenda kwa Sayyidatuna Nafisa akamswalia. Baada ya kumswalia alisema neno gani Sayyidatuna Nafisa? Asema rahimallahu Shafia kana yuhsinu alwudhu'a. Rahimallahu Shafia kana yuhsinu. Mungu Abraham Imam Shafi alikuwa akijua sana kutawadha, ajua. Imam Shafi ameweka madhhabi ya kutawadha, furudhu wudhu sita, alituambia ne ni yesha ba yuhsinu alwudhu'a. Angalia ni elimu ilivyokuwa kubwa namna gani. Imam Shafi akazikwa. Basi katika watu walolala kuna wengine wasema, aliulizwa Imam Shafi, mbona Mungu amekusamehe? Asema kwa ile swala yangu ya Mtume iliyoko katika al-Ummu wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin kullama dhakarahu dhakiruna wa ghafala an dhikri al-ghafilun. Asema kwa kilima hichi tu Mungu amenisamehe. Lakini siku ile alokufa, basi yule alomwota akaambiwa leo Imamu Shafi amerehemewa kwa sababu ya kuswaliwa na Sayyidatuna Nafisa. Mungu amemrehemu vile ameswali Sayyidatuna Nafisa. Na bwana mkubwa, wewe ukisikia mtu mkubwa amekufa, fanya bidii uende ukazike, umsomee, ushike jeneza lake. Na akaambiwa kwa Imamu Shafi amesamehewa, amerehemewa kwa sababu kuswaliwa Sayyidatuna Nafisa. Kisha na wale walomswalia wakaambia, nyote mmerehemewa kwa sababu mmemswalia Imamu Shafi. Nyote mmerehemewa kwa sababu mmemswalia Imam Shafi. Kwa wanawake, ilmu ndio muhimu, na ndio katika lengo moja la Mtume kuwa wake wingi kwa sababu ya elimu. Na mkapigwa mfano wa Sayyidatuna Aisha As-Siddiqa binti Abi Bakar As-Siddiq, kwa kuwa ni mmoja alikuwa mwana wa chuoni, alikuwa ana elimu, umeambiwa amehifadhi hadithi 2210. Na Sayyidatuna Aisha alipata daraja kubwa kwa elimu mpaka Mtume akamkubali Sayyidatuna Aisha kwa mwanachuoni. Mtume mambo mingi alikuwa akiyatatua ni Sayyidatuna Aisha mambo ya wanawake. Kama wakati mmoja alikuja mwanamke kumuuliza swala Mtume, masala haya masala yenu ya kila mwezi ya ada zenu. Amuza Mtume, ukishakutahirika nifanye nini? Mtume jitahirishe, oga, kisha kuoga jisafishe, kisha safisha tukua miski, kisha miski nifanye nini? Jiwekee. Nijiwekee wapi? Mwanamke amuza Mtume atakale miski ajue weke wapi. Mtume akaona, Sayyidatuna Aisha alimshika mkono akamwambia, haya si masala ya Mtume, njoo huku ndani, ama masala yetu sisi wanawake. Wajua kuna masala ya wanawake na masala ya wanaume. Akamtia ndani akamfundisha namna ya kujitwahirisha na kutia ile miski harufu nzuri katika pale anapotoka katika ada zake za mwezi. Nafikiri mmeelewa. Mwingine ilikuwa ni kizere mwanamke kizee alikuwa kwa Mtume Rasulullah, niombe dua niingie peponi.
Kizere kwa Mtume, amwambia Mtume, niombe dua niingie peponi. Mtume akamwambia, na samahani, zizere hazingii peponi. Ewe Mtume akwambia huingii peponi, nani atakwambia uingie peponi wewe? Ikabidi yule mwanamke mzee atoke alia. Sayyidat Aisha, mbona alia? Akamwambia, mimi nalia, nimekwenda kwa Mtume aniombe dua nije peponi, anaambia zizee hazingii peponi. Sayyidat Aisha akarudi mbio kwa Mtume, Rasulullah, kizere kile chataka dua aingie peponi, wewe umwambia zizee aingie peponi, umemaliza wale kizee? Mtume akamwambia Sayyidat Aisha, hukusoma katika Qur'ani, ukisoma katika Suratul Waqia, inna ansha'nahunna insha faja'alnahunna abkara, yani hawa wanawake tutawaanzisha mwanzo, yani wanawake wote tuseme nyute, semeni amin, mutakao kuingia peponi basi, au mutaki kuingia peponi? Masema pole pole, basi hamutaki labda. Basi nyute siku ya Kiyama faja'alnahunna abkara, yani inshallah tutaingia peponi pamoja na Mtume na Sayyidatuna Aisha na wote wanawake tukufu. Faja'alnahunna abkara, basi wale wazee siku ya Kiyama akiingia peponi watakuwa wasichana, watakuwa wanawake wadogo. Wewe bibi, sipotumia bibi huko eh? Bibi utakuwa kama mjukuu wako, ya utarudi kuwa mdogo, utarudi kuwa ama utaki kuwa mdogo bibi? Nataka kuwa mdogo eh? Watamani, lakini basi huwezi kurudi tu, lakini siku ya Kiyama utarudi. Na wanaume pia watakuwa wadogo, wanaume wote, ikiwa ni babu, ikiwa ni baba, ikiwa wote watakuwa miaka 33, watu wote. Tena miaka peponi haizidi haipungui, watu wote level moja, miaka 31. Na wanawake wote wakaambia wakawaiba atraba, yani mutakuwa miaka mimoja, yani peponi nyute mutakuwa saizi moja, hakuna kizee, hakuna kibibi, hakuna kibabu, hakuna nyute itakuwa ni umri mmoja. Tena hamuongezeki, hamwendi mbele wala hamurudi nyuma, na nyute mutakuwa wazuri. Watu sipigania, utasikia taka Mrs. Mrs make mwanamke mzuri. Kuna Mrs Tanzania, Mrs Kondoa, Mrs Manyara, Mrs Humai. Unajua maana Mrs? Maana Mrs maana ndio yule mwanamke mzuri, mrembo na mpambe anayeongoza. Kila mahali kuna mrembo na mpambe. Wazungu ndio wameweka sila hii, lakini sila hii haiendelei. Baki paka mwanamke ana kimo fulani, ana uzito fulani, ana sura fulani. Utaona mtu amekuwa Mrs mida amekuwa masas. Baada ya kuwa Mrs, yani amekuwa mzee hatakikani. Hata siku moja hujaona yule anake Mrs kumechukuliwa kizere kimewekwa pale. Au shaona amevaa design, atokeza vizuri, ataona ni vijana tu, wasichana kwa miaka fulani, miaka fulani mpaka miaka fulani. Lakini siku ya Kiyama ukiwa ni Mrs, basi wewe ni maisha. Wajua kitu kinachomzeesha binadamu na kila kitu kinachozeeshwa ni ashamsu wal qamar. Basi shamsu wal qamar, jua na mwezi ndio tunafasiri kwa wazee. Lao hakuna jua na mwezi ingekuwa hakuna mzee. Tena ingekuwa raha kama kwa hakuna leili na nahari. Maana leili ni mwezi, mchana kama kwa hakuna jua na mwezi hatungelikufa sisi. Huoni peponi hakuna hizo ili tusife. Kwa sababu kama peponi kuna jua na mwezi umri ungelikwenda, tungelikufa. Yaani hizi ndio zinapeleka umri usiku na mchana. Al-lailu wan naharu matiyatani. Ndio kipando ndio tunasongea umri. Leo ukitaka usife leo na dawa usife. Mnataka dawa hiyo? Au mtaki? Au mnataka kufa? Ikiwa hutaki kufa nenda katika mji ambao kwamba hakuna usiku wala mchana, basi ufe. Tafuta Tanzania kama kuna mji hakuingii usiku wala mchana, kisha ukaishi hapo, ufi, utaishi milele. Lakini madamu kweli jua na ule usiku, tutakwenda tu, tukitaka tusitake, tupende tusipende. Sasa mwanamke atakuwa ni mdogo, na ndio tukasema ndio katika starehe kubwa peponi ni wanawake. Lakini katika ajabu ya pepo, katika ajabu ya pepo, pamoja na mahurul aini ni wazuri, Ni wapambe, hawakuzaliwa, kila mtu atapata mahura ni 72, lakini mke wako wa duniani atakuwa ni mzuri kumshinda huraini. Mke wako atakuwa ni mzuri zaidi. Mahuraini hatukwambii ni Waarabu, sababu hawana kabila, hawana kabila, hawana baba, hawana mama, ni watu wameundwa tu, hawana kabila, hawana baba, hawana, na miaka yao ni mimoja, sura zao ni moja, zifua zao ni zimoja, kila kitu chao ni kimoja, lakini mke wako atakuwa bora zaidi. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja, shekhe mmoja alikuja kutoa darasa msikitini, darasa ya wanaume, akaanza kuisifu pepo na kusifu wanawake wa peponi. Pepo ina starehe kadhaa, kuna wanawake kadhaa, tena milango saba. Ukifika mlango wa kwanza utamwona mwanamke mzuri ana urembo kadhaa kadhaa. Ukifika mlango wa pili utamwona mwanamke mzuri ana kadhaa kadhaa. Ukifika mlango wa tatu, mpaka alipofika katika mlango wa saba akasema sasa ndio mtampata mwanamke aliyokuwa mzuri kushinda wote. Akasema katika mlango wa saba atakuwa ni mke wako, kwa mke wako atakuwa yuko mbele. Kwa hivyo elimu ndio kitu muhimu sana, na elimu yataka isomwe, na hatuwezi kusoma elimu mpaka tuje madrasa tusome, kama tulivyosoma darasa katika Jigita tukasema kwa kuwa mwanamke mambo mingi katika fiqh yampasa yeye kushinda mwanamume, na mwanamke ana masala ambayo kwamba mwanamume hana. Maana ukiangalia katika fiqh milango yote humhusu mwanamume na mwanamke, lakini kuna fulani hayamhusu mwanamume. Babul haidhi hakuna mwanamume muhusu. Hata yule alitunga Fathu Muini aliulizwa, mbona babu, mbona hedhi hukueleza kwa urefu, eleza kwa fupi? Basi alikosea lugha katika kuieleza hilo jawabu lake, akasema nisau la arijalu la tahidhu wanisau la yasaluha. Yeye mwenyewe amesema kitabu, lakini lugha zimemchenga kidogo. Asema arijalu la tahidhu, wanaume hawaingii katika ada zao za hedhi. Wanisau la yasalu, na wanawake aulize. Nyinyi atakamuulize, msione haya, mtu kwa jambo halijui. Man lam yakun ya'lamu dha man lam yajid mualliman yarhamu. Tumepata sharafu kubwa kupata kiongozi wetu, baraka yetu, shekhe letu, mwanachuoni wetu Sheikh Samir ambaye ndio mudir wa Shamsul Maarif, ambaye amehudhuria katika hafla yetu ya Humai, ambaye ni katika wale mashekhe, ni katika wale wanazuoni wanaofanya kazi kubwa katika Tanzania katika kueneza ilmu na kueneza dawa na kueneza tarbia na kueleza suluk, ambaye amehudhuria katika hafla hii. Tuombea Mwenyezi Mungu amjaze kheri na Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila balaa, na tumpa hongera kwa hafla ambayo kwamba alioifanya mara hii. Ilikuwa ni hafla kubwa sana katika Tanga Duga. Naam, amefanya hafla kubwa ambao haijafanyika kwa ile ikhlasi yake na ile bidii yake, na ilikuwa tushirikiane, lakini tukawa na dharura fulani. Tulikuwa na mmoja katika walimu wetu tukimfanyia harusi na kumwozesha, basi ikatufungika, lakini tukawa tunaifuatilizia na tukaiona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo tumpa hongera hapa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, azidi kufaulu katika kazi zake na haraka zake, na inshallah na tukimaliza basi yeye ndio atakuwa mwenye kuhitimisha kikao hichi ambayo itakuwa ndio khitamu misku inshallah taala. Kwa hiyo tuko katika dori la mwanamke kusoma. Wanawake wataka wasome, lakini masikitiko makubwa kwa ulimwengu huu utaona wanawake wana hima ya kusoma dunia kushinda kusoma dini. Utasikia mwanamke ametoka Humai, amekwenda Dar es Salaam, amekwenda Dodoma, amekwenda nje kusomea dunia, jambo la kidunia, kusoma daktari, kusoma wakili, si kusoma hili kusoma. Lakini tutamani tuone mwanamke ametoka hapa amekwenda Dar es Salaam kusoma, amekwenda Dodoma kusoma, amekwenda nje kuongeza. Yaani elimu ya dini watu hawaiongezi, lakini elimu ya dunia watu huiongeza.
Na katika tatizo kubwa ambalo la wanawake, mwanamke akisha kujiona mkubwa, basi mwana dini hasomi tena madrasa. Ashakuwa mwanamwale, ashakuwa mtu mzima, ashakuwa msichana, ashakuwa mwanamke, atampa majina yote asisome tu. Lakini tunaona wanaume soma kwa mwanamke kana kwamba hizi madrasa ni kumlea tu, ni kama kizizi chuo kiasi cha kukuosha kwa mkubwa basi. Nataka mwanamke leo kama mwanamume anavyosoma mpaka kamaliza akapata cheti cha madrasa, basi ataka mwanamke pia asome naye apate cheti. Leo kama namna mwanamume anavyosomesha dini, basi ataka mwanamke asome. Utaona hata wale wanawake wanaosomesha dini, utamwona ameweka chini wale chechea wale chekechea, sio yani sio wadogo tu. Huwezi kuona mwanamke ameshika vitabu vikubwa anasomesha. Wasomesha, lakini asomesha vitabu vya chini. Asomesha klasi za chini, asomesha kwa muda maalum, hasomeshi kwa hini ni kazi ama ni ikhlasi ama nifanye bidii. Leo ingelipendeza zaidi wanaume wasomeshwe na wanaume na wanawake wasomeshwe na wanawake. Ikiwa mwanamume kusomesha wanawake, basi iwe ni wachache sana. Angalia Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafidhi, Mungu matana Allah bihayati, ukienda kule Tarimu, yeye anasomesha wanaume na mke wake anasomesha wanawake. Tarimu kuna bodi Daru Mustafa ya wanaume, kuna na Daru Zahara ya wanawake. Yaani huyu anasomesha huku na huyu anasomesha huku. Na wewe ukishakupata mwanamke alosoma, mwanamke mwenye dini, anakuwa ni sahali hata katika maisha yako. Anajua dunia, anajua dini, anajua kukuvumilia, anajua subra, anajua kustahimili, anajua kukuchukulia, anajua kukaa na wewe vizuri. Tena inakuwa urahisi, hata ukimkosea ni mara moja anarudi, kwa sababu ile dini yenyewe yamrudisha katika kurudi nyuma. Hasa katika wanawake utaona Mtumi akampa lakabu Sayyidatuna Aisha, akasema khudhu nisfa dinikum min hadhi Humaira. Mtume akamwambia maswahaba, chukueni nusu ya dini yenu kutokana na huyo Humaira. Wajua maana Humaira? Humaira maana ni yule mwanamke mwekundu, lakini hakusema hamra, atuma Humaira. Humaira kwa tasghir, maana mara nyingine atasghir bi maana ta'dhim, na mara nyingine atasghir bi maana tahqir pia iko. Kama Mtume alimwambia Sayyidina Umar, la tansana ya ukhayya min duaika ya ukhayya, akamwambia ya akhi, akamwambia tasghir bi maana ta'dhim. Kwa akaambia Mtume akaambia khudhu nisfa dini, tukueni nusu ya dini yenu min hadhi Humaira, kutokana na huyo Humaira. Aisha, maana Aisha ni mwenye kuishi, na Humaira ni maana ni kijekundu, yani ni kijekundu, yani ni mwanamke ambaye kwamba rangi yake ni nyekundu, Sayyidat Aisha kwa nyekundu. Kwa hivyo na wewe mwanamume pia usighafilike, usisahau pia za kumwita mke wako ukampa sifa nzuri, hata kama mweusi pia, kama Swaida, wewe cheusi ndo hapa, sababu cheusi pia ni dawa, Wewe cheupe ndo hapa, Lakini kwa ndia ya kumpenda, usimwambie kwa ndia ya bimaana ta'dhim, isiwe maana taqir, yani kumtukuza na kumheshimu. Maana katika sifa kubwa ya mke na mume ni kutoitana majina yao, na katika mbaya isiyopendekeza ni mke na mume kuitana majina yao. Wewe mwanamke usimuite mume wako jina lake Ali, tena muite Ali ndo hapa, Umari, Bakari, Saidi, haipendezi. Na yeye pia mwanamume, wewe pia asikuite kwa jina lako, asikuite kwa jina lako, asikwambie bwana Khadija ndo hapa, Aisha lete chai, Mariam lete maji, hasi vizuri. Utaona Qur'ani yenyewe ule mume imemwita ni bwana, walfa ya sayyidaha ladalba, walfa ya sayyidaha, bwanake, akisema walfa ya zauja sayyida, bwanake. Yani wewe mwanamke ukitaka kumwita mume wako mwite mume wangu, bosi wangu, usimwite boksi tu, bosi wangu, mpenzi wangu, bwanangu. Ndio hiyo ndio lugha nzuri hizo. Wajua lile jina pia linamfurahisha mtu. Kama jina baya lamkasirisha mtu, na jina zuri pia lamfurahisha mtu. Na yeye mwanamume akitaka kuita wewe pia akuite lugha nzuri, mke wangu, ahli yangu, kipenzi changu, habibati. Wewe mwite habibi na kuita habibati, Maana habibi ni kipenzi cha kiume, habibati ni lakini sio muite mke wako, muite kwa jina lake, itakuwa haipendezi na haifresh. Lile jina tu litamwathiri. Ndio angalia wengine huja kuwapata wanawake kwa mitandao kwa kuita majina tu. Mwanzo katika ile simu yenyewe hatamwandika jina lake, atamwandika habibati, atamwandika rohi, atamwita galbi. Unajua maana yake wewe utamwita mwanamke, utamwita roho yangu, roho yangu, kisha yeye roho yako atakuwaje yeye? Yeye ana roho yake na ana roho yangu. Atamwita galbi, moyo wangu, moyo na wewe. Atamwita kizungu ati my heart, my heart. Maana ni yani wamtukuza. Na maskini mwanamke pia huwa wapenda ile mambo mazuri. Yani ukimwambia jambo yeye atakwambia zuri zaidi, ukimwambia my heart atakwambia my rohi, ukimwambia hivi, ukimwambia nakupenda 200 atakwambia nakupenda 400, atakuzidishia. Ukimwambia I love you 200 atakwambia I love you 400. Ama sivyo? Lakini mwanamke katika yote atakurudishia mazuri, lakini moja atakurudishia zuri. Kuna jambo moja kumwambia mke wako harudishi zuri kabisa, na sijawahi, sijui kama huku ushawahi, mke wako ukamtumia hela, ukamtumia pesa kwa M-Pesa, ukamtumia 10,000, ukamwambia mke wangu nakuletea zawadi zako. Sijaona hata mwanamke mmoja anakurudishia mume wako anamwambia asante na mimi nakutumia 20,000 wewe. Ushawahi kuona? Wewe ile I love you 200 atakwambia 400, lakini katika 10,000 atakwambia 20,000 nakwambia hapo. Ama yuko katika nyinyi? Je, huko katika nyinyi ashamtumia mume wake hela? Bali wewe ukimtumia hizo 20,000, mume wangu asante sana, lakini kama uliongeza na 20 mambo ingekuwa mazuri. Kama ongeza 20 ingekuwa mambo mazuri. Ndio mwisho kumalizia, bwana mmoja alikuwa na mume wake, alikuwa anavutana vutana. Muda ule mume akachelewa kurudi nyumbani usiku. Yule mwanamke akaanza kuwa mkali, akampigia simu, we mume wangu uko wapi mpaka sasa hujafika? Usiku hunu najua mkwenda kwa hao wengine wewe. Unajua wanawake la kwanza la pili umeoa tu, ukichelewa kuja una mke. Basi sifai kuchelewa mpaka na mke tu. Na ni wivu wa Sayyidat Aisha. Sayyidat Aisha mtume mwingine alichelewa. Kama najua kwenda kwa hao wengine, mtume akamwambia toka maziarani Baqi kufanya ziara, unaambia umekwenda kwa wengine. Mtume atakumbaza Aisha, akabasi inshallah. Akamwambia inshallah Aisha, mimi nakuahidi wewe ukifa Aisha kabla yangu, mimi nitakuosha, mimi nitakukafini, mimi nitakuswalia, mimi nitakuswalia. Atakumfurahisha Aisha tu, nitakuosha, nikukafini, yote ile ya wajibata ala almaiti, yote nitakufanyia mimi, nitakuzika. Basi hakupata salama Mtume. Aisha alimwambia ni maana utaniosha, unikafini, unizike, upate kwenda kwa wengine hao. Ataoshwa na Mtume, atakafini na Mtume, atasali na Mtume, hata utakwenda kwa wengine. Yafikiria lile tu wenyewe wanasema ukuluhunna fi, mtamaliza wenyewe. Sasa tumalize. Mashekha jua ukuluhunna fi furujina, basi manake ufikiria kuletwa. Ni kama alioelewa ameelewa, kama kuelewa basi akasome. Ule mwanamume akachelewa kurudi nyumbani, mke akamuuliza, sasa uko wapi Majaliwa? Makomitoa Majaliwa sawa. Ule mwanamume akabana, samahani, niko hapa benki, niko benki kidogo. Ewe basi ule mwanamke kwa ule ukali alikuwa baridi. Samahani mume wangu, basi haya maji ya moto na kuandalia, nikupikie nini? Hata kadha kadha. Haya nitakuandalia na kupikia, lakini mume wangu nakwambia uje nazo nini? Maana uko benki lete na 20,000 nahitaji. Amwambia mume wake ataka 20,000, atamwekea maji ya moto, atamwekea chakula. Ule mume akamwambia, mke wangu samahani, mimi katika ile benki ya kutoa damu, unajua kuna benki kutoa damu, kutoa damu kaeka pale kwenye benki. Kisha kwa mimi katika benki ya kutoa damu. Ewe mwanamke alibadilisha topic. Unajua mwanamke kucheka mara moja na kukasirika mara moja na kulia mara moja na kuridhika mara moja, yote ni haraka haraka tu. Aweza kucheka, aweza kulia, aweza kufurahika, aweza kukasirika. Aliposikia hivyo tu, mimi basi niko katika benki ya kutoa damu. Wajua alimwambia nini? Ambia mume wangu, sikiza tena, mwambie huyo daktari akutoe damu yote umalizike. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Tatu.
Alhamdulillah, tumeshastafidi kutoka kwa kiongozi wetu, kwa alhabibi wetu, kwa sharifu wetu. Tusemeni alhamdulillah. Sauti haziridhishi jamani, tuseme alhamdulillah. Aye. Sasa imekuja bakhti nyingine tena, tunaye shekhe wetu, mudiri wetu Shamsul Maarif Tanga. Jamani, ni bakhti iliyoje leo. Ndio maana nilitanguliza mwanzo nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaye shekhe wetu katika watu ambao wanaofanya kazi kubwa duniani, sisemi Tanzania, kwa maana anayoyasomesha, anayoyatengeneza, kiwanda alichokuwa nacho ni viwanda kawaida ya viwanda vyote duniani, na sisi tunajifunza kitu kutoka kwao. Kwanza ni shukurani kubwa. Maulidi kama haya, mikusanyiko kama hii inatuunganisha. Wazee wetu wamefanya kazi kubwa na leo twairithi. Sasa tunaye Sheikh Samiri hapa, tuvumilie kama tulivyovumilia, naye amwage mbegu yake. Jamani, nimesema ni kutoka wapi? Mbali kabisa mwa Tanzania, huko Tanga. Si mnasikia Tanga jamani? Shamsul Maarifi bi burjiha zahat irtaqat islamiyatan washtaharat irtakazat wajahadat fi Tanga Tanzania zur qasidan litalqa. Huko basi, karibu Sheikh Samir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake ametukusanya katika jambo la kheri kama hili kutoka pande mbalimbali. Ametukusanya pamoja na mabwana zetu, mashehe wetu, wanazuoni wetu, masharifu. Alhamdulillah, ni neema kuwa pamoja nao angalau hata kwa muda mchache. Kwa hakika, baada ya kusema bwana mkubwa kama huyu Said Jafar, si vizuri kuongeza maneno hasa kwa mtu kama mimi, lakini kwa ukarimu wao hawa wazee na pia kwa hikma wanayojua wao, Sharifu hapa akasema kwamba na yeye atasema chochote, yani mimi pia mzee wangu hapa, kaka yangu, mwalimu wangu, naye pia akasimama akasema niseme chochote, lakini naamini hapa kwa ninavyomjua Sharifu Jafar, ngaja sikuwepo nikasikia aliyoyasema, sijui kama kuna nitakachokisema hakukigusa kwa ninavyomfahamu sasa, lakini kwa sababu hii inakuwa kama amri, itabidi niseme tu chochote. Kwa hakika kina mama ni sehemu ya kutengemaa jamii, sehemu ambayo isipotengemaa basi jamii itaharibika. Nimeingia hapa nikamkuta Sharifu anahimiza suala la kina mama kusoma na kusomesha pia, si kusoma tu. Na hilo manake ni kwamba akina mama kulibeba suala au jukumu la malezi kwa namna ile ya ukamilifu wake kama inavyotakiwa. Ni kina mama ndio walezi. Sote tumelelewa na kina mama, sababu mama anamlea mtoto toka akiwa tumboni, kabla hajamzaa, yeye ndiye anayembeba kwa.
Kwa muda usiopungua miezi 6, kawaida 9, na huenda ikawa zaidi ya hapo. Pale ndio mwanzo wa malezi. Mama pale akiwa ana maneno mazuri na mtoto naye, kwa mawasiliano yaliyopo kati ya mtoto na mama, mtoto hupata mawasiliano mazuri ndani ya tumbo la mama yake. Mama akiwa na maneno mabaya, basi na mtoto hujifunza malezi mabaya ndani ya tumbo la mama yake. Mama akiwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawasiliano yapo kati yake na mtoto. Mama akiwa ni mcha Mungu, anakula riziki iliyo ya halali, basi mtoto huyu anafyonza kutoka katika damu ya mama yake riziki iliyo ya halali. Miili yetu inatengenezeka kutokana na kile tunachokitumia. Chakula unachokula ndio kinachokwenda kikatengeneza mwili wako, damu inayozunguka katika mwili wako na nini. Na chakula cha mtoto tumboni ni damu ya mama yake kupitia kitovu chake. Sasa kama mama huyu amekula haramu, mtoto huyu anaanza kula haramu ndani ya tumbo la mama yake kabla hajafika katika huu ulimwengu. Kama mwenye mama anakula chakula akasoma bismillahi, akapata baraka ya chakula kile anachokila, mtoto huyu anakwenda kunywa damu ambayo imejengeka kwa chakula kilichosomewa bismillahi, kwa amekuwa amepata baraka ya bismillahi rahmani rahim. Mtoto akizaliwa, ikiwa mama humnyonyesha mtoto akasoma bismillahi, basi mtoto huyu kwa vyovyote maziwa haya anayoyanyonya yanakuwa ni baraka kwake, maziwa haya anayonyonya yanakuwa na kheri kubwa kwake. Ni sawasawa na aliyesoma, aliyekula akasoma bismillah. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hutuambia kwamba mtu akila basi sheitani humhudhurikia. Kama hakusoma bismillahi, sheitani yule anakuwa mshirika wake katika chakula anachokula. Akisoma bismillahi, basi sheitani yule hujitenga akenda zake. Sasa ni hivyo hivyo, ukimnyonyesha mtoto ukisoma bismillahi, manake huyu hana ushirika na sheitani katika hiki anachokinyonya. Hukusoma bismillahi, basi huyu pia huyu hapa kuna shida lazima itapatikana na ushirika na sheitani, sababu hata pale kwenye kula si lazima iwe kwamba yule sheitani kushirikiana na wewe katika kula kwamba ala kile chakula chako. Lau kama ingelikuwa ni ushirika huo tu kusingekuwa na shida. Siala akamaliza vikesha, wewe umekula chako umetia tumboni, yeye kala chake katia tumboni, ingekuwa hakuna neno. Lakini maana yake ni kwamba hiki unachokila hiki, basi yule sheitani ana fungu mle ndani yake la kukuvurugia wewe baadhi ya mambo. Kama hivyo kukosekana baraka ndani yake, yeye husababisha, na pengine hufanya hayo ayafanyayo ayajuayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaweza wewe kuathirika kwa kutosoma bismillah. Kwa ni hivyo hivyo katika kunyonya. Mtoto baada ya kuacha kunyonya bado ataendelea kuwa na mama. Ikiwa mama atamwelekeza kuzuri, mtoto huyu ataelekea kuzuri. Ikiwa hatomwelekeza kuzuri, basi mtoto huyu ataelekea kubaya. Ikiwa mama atatamka lugha za matusi, mtoto huyu atajifunza lugha za matusi. Ikiwa mama matamko yake ni dhikrullah, na mtoto huyu naye atazichukua. Kama mama ana tabia, likitokea jambo kidogo atasema subhanallah, likitokea hili atasema Allahu akbar, na mtoto pia atakulia hivyo hivyo, atakachokiona naye atasema subhanallah. Lakini ikiwa mama ana lugha nyingine yoyote isiyofaa, ujue hiyo ndio lugha ya mtoto. Ala kulli hali, mama ndiye mlezi, mama ndiye mtengenezaji. Jamii itatengemaa kwa sababu ya kina mama. Lakini pia kwa wakati wa sasa yatakiwa tuongezeni bidii sana katika hili swala zima la malezi. Ni wakati ambao umeharibika, si wakati wa kumwacha mtoto tu usijue kenda cheza wapi, si wakati wa kumwacha mtoto hujui ametoka shule saa ngapi, Anaingia darasani saa ngapi, anatoka saa ngapi, anakwenda madrasa saa ngapi, anarudi saa ngapi. Wala si wakati wa kwamba mzazi hana mawasiliano na mwalimu wa shule wala wa madrasa. Watoto wanafanyiwa vitendo ambavyo vinaitwa vya kikatili, na kweli ni ukatili kwa sababu hawafahamu, hawana wanachokielewa. Wengine wanaingizwa katika masuala haya ya sofa ya uzinzi wakiwa ni watoto wadogo, wanashawishiwa na watu wazima. Wengine hata watoto wa kiume pia wanafanyiwa mambo yasiyofaa. Nadhani nikisema mambo yasiyofaa inafahamika mama. Anafanyiwa mambo yasiyofaa. Mtoto mwingine anakwenda mpaka anakuwa mtu mzima, anakuwa na tabia hii inayopigwa vita hii ambayo mataifa ya magharibi huko wa wazungu wanapiga debe yaendelezwe, masala ya ndoa za jinsia moja. Kuna watoto au watu ambao wanakuwa wanafanyiwa mambo yale, tayari ni watu wazima, lakini mtu anafanyiwa mambo yale, lakini ukenda ukifuatilia, akihojiwa, anasema alianza kufanya vile akiwa mdogo, pengine alilazimishwa au ndo vile waliachiwa uhuru, wakawa wanacheza kokote wanakotaka, wazazi hawajui wako wapi. Kule wanakokwenda kucheza ndio huko huko wanakofanya mambo yale yasiyofaa, mpaka mtu anayazoea, anafikia ni mtu mzima, anataka kuolewa. Kwa ndugu zangu na mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, pamoja na wazee waliopo wanaosikia haya, tujue kwamba sasa hivi tuna vita mpya na malezi yatakiwa sasa tuwe macho zaidi kuliko tulivyokuwa huko nyuma. Naweza nikasema kwamba wazee wetu waliotulea ambao wamefanikiwa walilahi alhamdu mpaka tumefikia hivi, basi kuna njia ambazo walizitumia, lakini sasa tuongezeni zaidi, tuzitumie nyingine zaidi. Lakini kikubwa ni yale yanayoandikwa kwenye mabasi ya abiria: chunga mzigo wako, usiache mwanao akenda ovyo, wala usiache mwanao akacheza mahali hujui kenda cheza wapi. Hata yale mambo ya kwamba sasa mtoto enda likizo sijui kwa mjomba kwa nani, pia uangalie huko anakokwenda likizo kuna maadili gani. Sio kwa sababu tu mjomba yuko Dar es Salaam, mjomba yuko Dodoma, yuko Arusha, anamtaka mtoto aende likizo kule, wewe unampeleka mtoto likizo, wala hujui kwamba kule kuna hali gani, wala hujui kwamba wanaishije na maadili yao yakoje. Hiki kipindi cha mwezi mmoja kinaweza kikaharibu maisha ya mtoto wako yote. Anaweza akenda kule akajifundisha mambo ambayo ni hatari, na mambo yale umri wake wote ikawa ndio mambo anakwenda nayo. Na hata nyumbani kwako umemkaribisha ndugu yako, pia muangalie ni wa namna gani. Sio amekuja ndugu yako tabia zake hazieleweki, unamlaza chumba kimoja na mwanao, pengine kitanda kimoja. Mtihani mkubwa sana. Kwamba wewe fulani Hussein kalale na mjomba. Haya tutakuwa tuyatazame sana wazazi wetu. Naweza nikasema wazazi wenzangu, pamoja na kwamba wengine ni watu wazima zaidi ya mimi, ni wazazi wangu, lakini kwa kuwa na mimi ni mzazi, basi naweza sema wazazi wenzangu, tuangalieni jamani, tunalea namna gani? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe tunaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik. Inshallah darasa hilo akina mama muelewe kwamba tuko darasani. Je, yaliyosemwa mmeshasikia? Basi tuombe Mwenyezi Mungu tuyatumie. Huna habari na binti yako atembea na kurudi saa atakazo, siku akibeba mimba, kazi yako wewe ni kuuliza umeipatia wapi? Hivi lao akakujibu wewe, mama, mimi zile sehemu nilizokuwa nakwenda ulijua naenda wapi? Jamani, tuwe ngangari kuhusu mabinti zetu. Mimi kuzungumza baada ya hawa mabwana wakubwa waliozungumza, wallahi ukaweka kisu hapa utaniona mimi ni bubu, Baada ya hao kutangulia kusema mimi ni bubu. Kwa hiyo inshallah maiki hii nairejesha kwa sahibu dar, maanake sahibu dar adra ma fiha, au wengine wasema sahibu dar ndo juao vichorochoro vilivyo. Hapa tuliambiwa kwamba kutakuwa na zafa, lakini bora mwenyewe akatamka kwamba kitakachofuatia ni hiki ni hiki. Walillahi alhamd, inshallah. Aha. Alkamalu lillah wa nuqsanu li bani adam, ukamilifu ni wa Allah tu, upungufu ni wa mwanadamu. Tulisemaje? Tunaye Alhabib, tunaye shekhe wetu. Kuondoka hivi hivi bila dua si jambo zuri, na kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba kuna watu wa Mwenyezi Mungu ambao wakishuka mahala rehema hushuka. Kwa hiyo inshallah tupate dua kutoka kwao, alafu tumpe nafasi mudiri wa hapa inshallah.